Na unapoangalia tu hata wabunge wanaofanya kazi sasa ni wachache sana, asilimia ndogo sana, asilimia tu kama 10 ya wabunge wanaofanya kazi, lakini nambari kubwa ni wengine walienda kulala kwa bunge, na ni watu wanaangaliaga tu rais anatoa nini, tupitishe mswada. Ni mswada gani huko hapa rais atupatie kitu tupitishe? Ni mswada gani ambapo upo rais atupatie kitu tupitishe? Kwa hivyo wengi pia wanahofia kwamba mswada ule usipopita pia nafikiri njaa itawauma, watapatwa na njaa. Wananchi wa Kenya si wajinga, na kwanza hata vijana najua kwamba kuna wabunge ambao tayari wameweka malisti zao za wale ambao walipitisha mswada. Wananchi pia wana majina yao, na pia walikuwa wanataka ngoja kuona hao wa the same same people ambao walipiga mswada ndio watapiga tena sasa. Na wengi wao wanaogopa kuchomewa nyumba zao, wengi wanaogopewa sana labda kuharibiwa mali yao, na ndio sababu walijificha wapate sababu za kwamba hao hawakuwepo, walikuwa katika shughuli maalum. Lakini nataka niwaambie kwamba mambo hayatakuwa mazuri katika nchi ya Kenya kwa sababu kuna moto ambao wabunge wenyewe wamewasha, ambao moto ambao hawataweza kuwazima, na itakuwa sasa wabunge hata wa nchi ya Kenya wengi wao utakuta kwamba watakuwa wanatafuta hifadhi kwa sababu watakuwa na radhi na wananchi, kwa sababu nafikiri ghadhabu ya wananchi ni mzito sana kushinda ghadhabu ya nini ya wanajeshi ama polisi, kwa sababu mwananchi akiamua hakutaki, hakutaki. Na wengi wao sana wanahofia sana kwamba huenda mambo yasiwe mazuri kwao, na unakuta ndio the same same people waliopiga finance bill wakapiga yes, na kwa sasa hawakutaka kuonekana wakipiga pale, na kuna wengine wanataka kuonyesha kwamba hao hawako miongoni wa wale ambao walipitisha ule mswada.